Wa Roho Mtakatifu. Hapoongelea habari ya uweza, ndani yake kuna vitu vingi. Kuna ushindi. Ndani ya uweza kuna nguvu, kuna ishara, kuna maajabu na kuna moto usiozimika ndani ya uweza. Ndani ya uweza kuna kuponywa, kuna kuumba mambo, pia kuna kuharibu mipango ya adui. Ukiwa na Roho Mtakatifu, haya yote utayatenda wewe, hautahitaji mtu mwingine ayatende. Kitu ambacho kimeondolewa kanisani au wala hakitamaniwi tena kanisani ni Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni utatu wa Mungu. Yake Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye aliyekamilisha ule utatu mtakatifu. Kitabu kile cha Mathayo 28 18 hadi 19. Maandiko anasema Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haya ni maandiko yanayohusu utatu. Anayeongea ni Mwana ambaye ndiye Yesu. Anayemwakilisha ni Mungu kama mwanzilishi wa uumbaji. Anayeongea ni huyu ambaye yupo sasa, ambaye ni Yesu. Lakini katika utatu anakuja kumtaja Roho Mtakatifu kama ndio ukamilisho wa kanisa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni utatu wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hizi ni ngazi, ni ngazi za kupanda. Kuna ngazi iliyoanza, kuna ngazi ya pili, kuna ngazi ya tatu, lakini zote ni ngazi. Huu ni utatu mtakatifu, lakini unalenga Mungu. Kwa hiyo tukisema Mungu, manake ndani ya Mungu wetu sisi tuliokoka kunapatikana nafsi tatu zilizo hai: Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Baba ni uumbaji, manake ni vitu ambavyo vilishafanywa tayari, vilishaumbwa. Mwana manake ni mkombozi au ni msajili. Sisi wote tukitaka kuiona mbingu lazima tujisajili, sio kwa Baba, tunajisajili kwa Mwana. Tunamkiri Yesu, hatumkiri Roho Mtakatifu. Tunamkiri Yesu, hatumkiri Mungu. Tunakiri Mwana, anaingia ndani, ambaye Mungu alishafanya tayari, wokovu ulishafanywa tayari, ulishaandaliwa tayari, lakini ili tuingie tunahitaji kujisajili kupitia kwa Mwana ambaye ndiye Yesu. Maana yake ukishaokolewa unaingia ndani ya zizi, unapata mchungaji wa kukuongoza ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Huyu anaanza kukuweka sawa kwenye mazingira ambayo haupo sawa. Kwa hiyo hauokolewi ukiwa tayari uko sawa. Ukishaokoka maana yako umesajiliwa, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Lakini ni mchakato kwenye maisha ya kiroho. Sasa ili maisha yako yaendelee kuwa safi, Roho Mtakatifu anadumbukizwa ndani yako saa hiyo hiyo unapokiri. Yeye kazi yake ni kumega, kuondoa mambo mabaya kidogo kidogo. Na anayemkuza huyu aliyezaliwa mara ya pili ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hizo ni ngazi, lakini zote zinawakilisha Mungu mmoja. Kwa Roho Mtakatifu anawakilisha maisha, maana yake kuishi. Tunaishi kupitia Roho Mtakatifu. Yesu ameshatuokoa, lakini Roho Mtakatifu anaishi na sisi, kutufanya tuendelee kudumu kwenye haki, kutufanya tuweze kuishinda dhambi. Lakini wote watatu hawa wanawakilisha Mungu mmoja. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 8. Wote hawa wanawakilisha mmoja. Biblia inasema, kwa maana wako watatu, maana hizi ni nafsi, washuhudiao mbinguni, Baba, Neno, Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni umoja. Mungu anasema wako watatu washuhudiao, wanaoshuhudia maana wako hai, Baba, Neno ni Mwana, alafu Roho Mtakatifu. Wote hawa watatu ni umoja. Kwa Roho Mtakatifu ni utatu Mtakatifu wa Mungu. Kwa lazima ushike hiyo. Ni Mungu katika utatu wake au ni utatu mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Kitabu cha Yohana 4:24. Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa Roho Mtakatifu ni Mungu. Biblia inasema Mungu ni roho, roho ni Mungu. Kunapokuwa naongelea habari za Roho Mtakatifu, namuongelea Mungu mwenyewe katika utendaji wa vipindi tofauti tofauti. Huyu aliumba Baba, huyu mwana alikuja kusulubiwa ili tuokolewe, tusamehewe dhambi. Lakini huyu Roho ni Mungu huyo huyo, ila anaishi ndani yetu katika Roho. Matendo 5 sura ile ya 5 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza hadi wa 4. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Angalia pointi, Roho Mtakatifu, na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Mstari wa 4, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Haukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Alianza Roho Mtakatifu, umemwambia uongo, na hapa anafafanua Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Kwa maana hiyo, ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, maana yake wewe una Mungu ndani yako. Roho Mtakatifu sio mtu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Zaburi 139 na ule mstari wa 7 hadi ule mstari wa 8. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Maana yake Mungu. Niende wapi niukimbie uso wako? Kama nikienda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Anaongelea Roho ambaye ndiye Mungu. Maana lakini tujue Roho Mtakatifu ni Mungu, anapatikana kila mahali. Daudi anasema niende wapi ambako wewe Mungu patikani? Kila mahali wewe upo. Kila sehemu wewe upo. Niende wapi? Kwa hiyo hii ni sifa ya kuonyesha Roho Mtakatifu ni Mungu, kwa sababu yupo kila mahali. Wakorintho wa kwanza 2:10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye anayejijua na mwanadamu ndiye anayejijua. Lakini Biblia hapa inamtenganisha mwanadamu, maana roho ya mtu na roho wa Mungu. Anasema roho wa mtu anamjua mtu mwenyewe na roho wa Mungu anamjua Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu ni roho na Roho Mtakatifu pia ni Mungu mwenyewe.